Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa, Dominika ya Majilio. Na tafakari yetu tunaweza kuipa maneno kwamba funguka, jiandae kuzipokea baraka za Mwenyezi Mungu. Funguka. Wimbo wetu wa mwanzo unaotuongoza leo ni dondokeni enyi mbingu toka juu na mawingu ya mwage mwenye haki. Yanatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 8. Ni unabii unaotolewa na Isaya wakati wana wa Israeli wakiwa utumwani Babuloni. Kitendo cha wao kuwa utumwani kiliashiria ukosefu wa haki, kwamba dunia haina haki. Wapo wengine wanawatawala wengine na kuwafanya watumwa. Sasa anasema kwamba kutatokea mwenye haki atakayetuletea haki, atakayeweka mambo yote sawa. Lakini huyu walitamani atoke mbinguni, mbingu zifunguke, amwagike, atoke huko, kwa sababu akitoka kati ya wanadamu atakuwa tu ataumiza tu, lakini anataka amwagwe kabisa, atoke mbinguni, atoke juu, kwa sababu ndani ya hii dunia hawezi kutokea huko mwenye haki kabisa, kwani wote wananyanyasana tu. Walitaka atoke juu. Sasa mbingu zitafunguka na atatumwa huyu, ndugu zangu, huyu ndiye mkombozi wetu. Katika somo la kwanza, Nabii Mika anaelezea tabia za huyu mfalme. Yeye kwa kipindi chake kutakuwa na amani na haki, ataongoza kwa nguvu ya mkono wa Mungu, na kipindi chake watu watakuwa salama. Haya yote yametimia kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyehakikisha kwamba watu wake wanabakia salama. Alijitoa ili wengine wafaidi. Alikubali hata kufa msalabani. Lengo tu ni sisi tupone, ndugu zangu. Kwenye haya masomo yetu ya leo tunaweza kujifunza mambo makuu mawili. Kwanza, haya yalikuwa ni maneno matakatifu sana ya Yehova aliyeamuru baraka zimwagike kwa watu wake. Anawaeleza watu wake wazipokee na kutembea nazo. Nchi inaambiwa sasa ifunguke, ijiandae kupokea baraka hizi. Baraka hizi inategemea jinsi nchi itakavyojifunua, itakavyozipokea. Ikikataa kujifunua na kuzipokea, itajifungia baraka hizi, ndugu zangu. Hii ndiyo kweli yenyewe. Kristo alipokuja alitegemea wale waliokuwa wake wajimpokee, wajifunue, wampokee, lakini sio wote. Hawa walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wale wote ambao walikuwa na uwezo wa kumpokea Kristo walipata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sisi tushirikiane naye hasa kwenye sakramenti zake. Tukishindwa kujiandaa kupokea sakramenti hizi, hakika hatutapata neema yote. Fungua moyo wako upate kuona baraka za Noeli hizi tunazoziimba kila mwaka. Ni kwa wale tu waliofungua mioyo ndio wanaoweza kuzielewa. Cha pili, ndugu zangu, ni kwamba nasi tunahitaji watu wa namna hii, mwenye tabia kama za huyu mfalme atakayemwagwa kutoka mbinguni, watu watakaojitolea ili sisi tubakie salama. Ewe mzazi, lazima uhakikishe ukiwepo watoto wako, mke wako wanabakia salama. Usifurahie anyanyasike au watoto wako wanyanyaswe, wauze tu vitu visivyofaa huko, au mke wako afanye tu biashara za ajabu ajabu, atukanwe na kila mtu. Pambana, hakikisha wale uliokabidhiwa wanabaki salama. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake walikuwa salama na hakuna aliyewagusa. Alikuwa tayari kuwatetea, nawe fanya hivyo hivyo. Wengi kati ya wazazi wameshindwa kuwalinda watoto wao au wake zao, hata waume zao. Tuwe viongozi wazuri kama Kristo. Tutetee familia zetu, tuwalinde, wasiguswe, wasinyanyaswe. Wapo watu wanaojua kunyanyasa sana. Usipokuwa imara na kusimama imara, watakunyanyasa sana, watakukalia chini, utashangaa utakuwa mtumwa wao. Kina baba unakuta wanaamka nyumbani hawajui nini mama anachokula au watoto watakula nini, wanakimbia haraka haraka tu huko, hawajawaachia kitu chochote, hujamwachia hata mke wako kitu chochote. Hapa kwa kweli ni kukosea sana. Hapa watoto wako na familia yako itanyanyasika tu. Kushindwa kuacha kitu chochote nyumbani, huu ni uvivu, ni dhambi kama tutaendeleza mambo kama haya, ndugu zangu. Kiongozi huyu atafanikiwa kwa sababu ataongoza kwa nguvu ya Mungu. Huyu anayemwaga kutoka mbinguni atafanikiwa kwa sababu anaongoza kwa nguvu za Mungu. Sisi lazima tuongoze kwa nguvu za Mungu. Tunahitaji viongozi wa namna hii, ndugu zangu. Tukikosa viongozi ambao hawamchi, ambao viongozi ambao hawapendi kwenda katika sheria za Mungu, kwa kweli huwa wanaingiza watu kwenye madimbwi makubwa. Kiongozi ambaye hapendi kumcha Mungu ni hatari sana. Lazima atatudumbukiza tu kwenye dimbwi. Kwa hiyo ndugu zangu, shetani ana mbinu nyingi sana, hata mwanadamu ana mbinu nyingi sana. Ukiendelea kumkalia tu chini mtumwa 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 mtumwa, kuna siku tu atadai haki yake. Sisi tujitahidi kuongozwa na Mungu. Tukiongozwa na Mungu tutawatendea wenzetu vizuri. Tusikubali kabisa kuishi maisha ya kukandamiza wenzetu ambayo hayana Mungu ndani yake. Pia mwanadamu ana tabia ya kudai haki. Ukimtesa lazima ifikie mahali atakuja tu kudai haki yake tu, hata kama ni mtumwa. Unaweza kumdanganya kwa muda tu, lakini kwa wakati wote huwezi kumdanganya. Lazima kuna siku ataamka tu. Kwa hiyo cha kutufanya ili tuweze kuishi vizuri ni kuongozwa na Bwana. Kuongozwa na Bwana hakuna mahali utamtesa mtu. Utaishi kuendana na kadiri ya sheria za Mungu. Sisi tumweke Bwana mbele na hakika hatutakuwa na sababu ya wengi kuanguka. Hii ni kwa sababu tutakuwa na Bwana na hakika tutafaulu katika mengi. Na sisi tutambue kwamba tunashindwa kwa mengi kwa sababu ya kumweka Bwana pembeni. Sisi tumweke Bwana karibu ili tuweze kufanikiwa. Katika somo la Injili tunakutana na Maria akienda kumtembelea Elizabeti. Safari hii inakuwa sababu ya furaha kwa yule Elizabeti na Yohane Mbatizaji aliyekuwa tumboni mwa mama yake Elizabeti. Maria aliweza kuleta furaha hii kwa sababu ndani yake alikuwa na Yesu. Sisi tukazanie kuwa na Yesu ndani yetu, ndugu zangu, ndipo tutakapoweza kupeleka furaha mbele za watu. Ni kwa njia ya sala tu ndipo tutakapoweza kupeleka maneno ya matumaini mbele ya watu. Ukiwa na Bwana utaweza kumfurahia hata kuwafurahisha wengi. Anayekusikiliza atakusikiliza kwa furaha. Tusipeleke moto kwa wenzetu au tunaowazunguka, badala ya kuwapelekea furaha na amani tunawapelekea chuki na maumivu. Hakika tuwapelekee habari njema kama Mama Maria alivyompelekea Elizabeti habari njema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tujiangalie, tumeshindwa kuwa mwanga kwa watu kwa sababu ya kupeleka pengine moto, hasira, fujo kwa watu. Ukimtegemea Mungu, hakika utaonyeshwa mazingira, namna ya kuongea, yote hayo yatakutokea tu. Ukitaka kwenda kumshauri hata mwenzako, kweli lazima ukae chini, uombe msaada toka kwa Mungu, ili basi Bwana aingie ndani yako uweze kumshauri mwenzako huyo vizuri. Mara nyingi unakuta tunashindwa hata kusuluhisha kesi za wenzetu kwa sababu unakuta hatujasali, huna Bwana ndani yako, unaishia kupeleka umbea. Sasa kweli utamsuluhisha yote? Na ndio maana hata vikesi vidogo vidogo vinatushinda kila wakati, kwa sababu hatusali, hatumtangulizi Mungu. Mungu ndiye mwenye hekima, ndiye anayetufundisha namna ya kupeleka baraka kwa wengine. Tusali kabla hatujaenda kupatanisha watu. Umuhimu wa Mama Maria hapa unaonekana kabisa. Ukisogea karibu yake ndivyo hivyo unavyokuwa karibu na Yesu, na hakika utaweza kufurahi kama Elizabeth alivyofurahia. Sisi hatuwezi kumfikia Yesu bila kuanzia kwa Mama Maria. Ndio imani yetu Katoliki. Tukimtanguliza mama, hakika tutamkaribia Yesu kwa haraka sana. Sisi tusiache kuwa karibu na mama yetu kila wakati. Zaburi ya wimbo wa katikati inatoka katika Zaburi ya 80. Zaburi hii iliimbwa na wana wa Israeli pindi walipokuwa wananyanyaswa na taifa la Waashuru au la Asiria lililotaka kuwaangamiza kabisa. Sasa wanatamani ukombozi, wanamueleza Mungu, jamani, njoo fanya kitu, usikubali tuteketee kabisa, wewe njoo Bwana kati yetu. Zaburi hii inatumika kuelezea umuhimu wa ukombozi wetu, hasa sisi tuliopo katika matamanio makubwa ya kumpata Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ni wa muhimu, tunamuomba atukomboe katika mambo mengi. Tumefungwa na fikra, tunaongozwa na ndoto tulizoota, pengine ndoto mbaya, tunaogopa kila saa, tuko kwenye hofu. Tunahitaji ukombozi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumkaribishe, tumwambie Bwana njoo, njoo tukomboe. Njoo tukomboe katika umaskini wetu, njoo tukomboe katika chuki zetu, njoo tukomboe katika haya maumivu ya kuhesabu tu dhambi za wengine. Njoo Bwana, njoo tusaidie, njoo tufungue katika mengi ili tuweze kukutegemea na kukuhimidi. Bwana wetu Yesu Kristo atazaliwa kati yetu. Hii ni birthday, huwa naongea daima nawaambia hii ni birthday ya Yesu.
Hakuna baraka kuu kama Mungu akisema nipo pamoja nawe. Aliwaambia kina Musa, kina Aroni, aliambia kina Yeremia, aliambia kina Isaya, nipo pamoja nawe. Na Mungu leo anatuambia na sisi kwamba Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hii ndio baraka kuu kuliko zote, Mungu kuwa katikati yetu. Sasa anazaliwa, tutaimba tukiwa kwenye birthdays tunaimba happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Huyu to you, huyu tuhakikishe yupo katika maisha yetu. Huyu Yesu sasa, huyu happy birthday to you. Usifanye birthday bila Yesu kuwepo. Usifanye birthday bila mwenye birthday kuwepo. Usifanye sherehe ya Christmas au Noeli kwa mazoea. Tuhakikishe kabisa huyu mwenye birthday yake yupo kwenye sherehe yake. Hakikisha yuko ndani ya moyo wako, yupo katika familia yako, yupo katika ukoo wenu. Najua kipindi hiki mtafanya sherehe nyingi, mtakutana familia, mtakutana koo mbalimbali. Hakikisheni Yesu yupo katika hizo koo, kwa sababu hii ni birthday ya Yesu. Na kama ni mmefanya birthday ya Yesu, hakikisheni mwenye birthday yupo pamoja nanyi. Nawatakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.